Kumbuka tutakuwa hapa na viongozi mbalimbali wa Simba Sports Club, lakini wanachama ambao wametoka matawi mbalimbali kwa ajili ya kuja kuhudhuria mkutano wa leo. Na muda huu naungana na mwanachama mwingine wa Simba Sports, na yeye atupe machache yale ambayo anategemea ama anataraji kuyasikia kwenye mkutano mkuu wa leo. Uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Anakwenda.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kama hivi unavyotuona tumewajibika kukizi wajibu. Upande wetu sisi, upande wa wanachama tuko vizuri, tunataka tuwasikilize viongozi wetu leo wametujia na jambo gani na kuhusu mwenendo wa klabu yetu, kwa sababu tuna changamoto nyingi sana ndani ya klabu yetu.
Changamoto nyingi kama zipi ambazo natamani pengine leo usikie viongozi wakizungumza?
Changamoto ziko aina tofauti tofauti, ziko ndani ya uongozi na ziko nje ya uongozi. Kwa mfano ukija kuchukulia nje ya uongozi, ndio maana unaona tuna takriban karibuni miaka 4 sasa timu yetu haijawahi kuchukua ubingwa. Na hizi timu panapokuwa kuna changamoto namna hiyo, uwezekano wa kufanya vizuri inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo sasa hivi sisi tumeishi na zile ndoto za miaka 4 nyuma ilikuwa imepita, kwamba tulikuwa tunafanya vizuri, tulikuwa majiant, tulikuwa hivi, lakini kwa kifupi kwamba tumeanguka, na ili anguko sio anguko dogo, ni anguko kubwa. Pasipokuwa kuambiana ukweli baina ya viongozi, wanachama, yani hatuwezi kutoboa. Yani wenzetu lazima bado wataendelea kutawala soka letu la hapa Tanzania.
Kutokuchukua ubingwa mara 4 mfululizo ni anguko kubwa kwenye klabu yenu, au pengine kuna namna ambavyo mlikuwa mmezidiwa ndio maana imekuwa hivi?
Klabu kubwa yoyote, sehemu yoyote duniani inapojiita klabu kubwa, haiwezi kukaa ndani ya miaka 4 yote isichukue ubingwa. Ukishakuwa hivyo maana yake unakuwa una anguko. Na hizi timu zetu ambazo zinategemea wanachama, kuna vitu vingi sana vinasababisha mpaka timu kufanya vizuri. Kwanza, kitu cha kwanza, silaha kubwa sana ni umoja. Sababu hizi timu kama unavyojua mambo yetu ya kupambana wanachama, kuna mambo ya kamati. Unavyosikia zile kamati inakuwa ni uwanja mkubwa sana, na uwanja ule unaanzia kwa wanachama. Kwa hiyo kama kuna kwa wanachama hakuna umoja, maana yake tunakuwa tunashindwa impact ya kuweza kupambana kwa ajili ya kuweza kuifanikisha timu yetu kuweza kufuata malengo. Ukija kuangalia katika upande wa Simba, kilio kikubwa sana kwa sisi wanachama, matawi yamekufa, na hizi timu bila matawi, sisi matawi ndio tunailea timu, unaona. Kwa hiyo sasa kama kuna changamoto kuanzia huku chini, maana yake hata kwenye uongozi kunakuwa hakuko sawa. Kwa hiyo kunachokuwa kinafanyika ni viongozi wanaenda na siasa, wanachagua baadhi ya matawi kadhaa ambayo yana nguvu, wanadili na wale viongozi, wanakuwa pamoja nao. Sasa ule unakuwa ni ujanja ujanja. Timu haiendeshwi hivyo. Timu ya wanachama inatakiwa wanachama wote wawe kitu kimoja. Timu inapotoka hapa inapoenda mkoani, wanachama mkoani wanatakiwa wapewe heshima yao. Lakini huwezi kusema kwamba unaenda mkoani afu unatoka na viongozi wa tawi labda la mpira pesa au la nani kwamba ndo wanakupa impact, ile inakuwa ni changamoto kubwa. Mfano mzuri, mimi unenioji Alimkina ni mwanachama kutokea tawi la mpira pesa. Tunaona jinsi changamoto ambazo zinavyokuwa. Yaani unaweza kukuta sisi kuna impact kubwa sana ndani ya tawi letu tunapewa, lakini leo unapoenda kwenye tawi sijui la mdomo wa Simba, mdomo wa mamba, yani huwezi kukuta changamoto, huwezi kukuta impact kama hiyo ambayo tunapewa sisi. Sasa ile haitakiwi kuwa vile. Yaani lazima tufike mahali tuambiwe ukweli kwamba tunatakiwa kwenda wapi, tufanye nini, iwe vipi ili tuweze kufika.
Umezungumzia matawi kufa, unafikiri ni kitu gani ambacho kinachangia pengine mpaka inafikia hatua kwamba matawi ambayo ndio yanaibeba timu, yanaipa morali timu, yanakufa?
Lazima tuongee ukweli, kwa sababu siku zote ukweli ndio unatufanya tuweze kurudi katika nyanja zetu. Huu mchakato ambao tuko sasa hivi tuliupeleka kienyeji yenyeji sana, yani kiujanja ujanja sana. Na nashukuru Mungu, mimi unenioji nilikuwa ni mmoja kati ya watu ambao kupitia kwenye huu mchakato kati unaanza 2017. Huu mchakato asilimia kubwa Simba tulikopo tuna njaa kali sana ndani ya klabu yetu. Na hii njaa ndio ilikuwa inatupelekea kutupelekea kwenye msukumo wa kuingia kwenye huu mchakato. Sasa kumbe wenzetu wenye akili ambao viongozi wenye akili Mo pamoja na jopo lake walitumia impact yetu ya njaa na kuweza kutuingiza katika mfumo huu. Na hakuna mtu mimi ambaye namlaumu sana kama Try Again, kwa sababu Try Again ndio alikuwa anazunguka kwenye matawi yetu na kutuhamasisha kwamba huu mchakato utakuwa na faida gani, utakuwa na vipi, na kulingana na kutokuwa na upeo, kwa sababu asilimia kubwa ya Watanzania wengi na hususan sisi tuko kwenye mpira, wengi ni oya oya, elimu inakuwa ni sifuri. Kwa hiyo ili ni lazima tukae chini tujifikirie sana. Namkumbuka sana mzee wangu mzee Kilomoni, mimi ujue uzuri na kaa naye maeneo ya Kinondoni. Aliwahi kutuambia, vijana wangu akina Alimkina, mnaenda kupeleka huu mchakato, lakini huu mchakato baada ya miaka 3 mbele tutakuja kuna changamoto kubwa sana, na hiyo changamoto mtakuja kunikumbuka. Na hii sasa ndo tunaiona ambayo ndio inatupelekea mpaka miaka hii yote tunakosa ubingwa, hatuna maelewano ndani ya klabu yetu.
Mnaiona sasa.
Yaani tupo tupo, kwa sababu leo hata mimi ukiniuliza mimi mwanachama leo Alimkina na impact gani ndani ya klabu yangu sijui. Yaani mimi zaidi ya kulipa ada basi ndo najulikana hivyo, wakati na mimi pia kuna vigezo natakiwa nipate kupitia klabu yangu kwa ajili timu ilivyokopo tumepeleka hapa. Lakini yote hii ni kwa sababu inatuasili lana ambayo ilikuwa imetutafuna pale 2017, sababu tuliingia kwenye huu mfumo tukiwa tujui tunakwenda kwenye section ya aina gani. Lakini hii yote ni Mo alijaribu kuturubuni. Katika kurubuni kwake alitumia Try Again. Try Again sisi tulikuwa tunamwamini katika asilimia zote kulingana na elimu yake.
Lakini sasa kumbe kwenye swala la pesa alihitaji uaminifu wa kiasi hicho, ndo tunakiona sasa hivi. Sasa leo hii naye baada ya kufanya madhambi yale anaanza kuhukumiwa kuondolewa kwenye uongozi. Sasa naye ndo anaanza sasa kutafuta ile timbwili timbwili ambayo ndani ya klabu yetu kuna timbwili sio la masiala. Sema tu ndo hivyo, wanachama wa Simba ni wastaarabu sana, lakini kuna changamoto. Changamoto sio ndogo, changamoto ni kubwa sana.
Kila la heri, tutazungumza pia mkutano ukishamaliza.
Asante sana.